Karibu kuipokea hii hapa, na huu ni mwendelezo tu wa stori za mastaa pamoja na wasanii ambazo zina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya leo story ambayo imetrendi sana ni inamuonyesha Zari akiwa akapata dili jipya. Sasa si Zari, kuna mtu mwingine ambaye tuko naye ambaye alikuwa karibu na Zari, namzungumzia Noel. Yeye ni designer, ni mtu wa fashion na nini, alikuwa karibu sana na Zari leo. Nini anakifahamu kuhusiana na kile kilichotokea, imekuwaje mpaka naye akawepo pale? Brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Fresh kabisa.
Tumekuona una trendi sana na Zari. Nini kwanza kilikuwa kiliwafanya mkakutana, na ilikuwa ni dili gani ambalo amelipata?
Okay, anyways, dili tulikuwa tumepata wote tuseme. Mimi nimepata upande wangu wa wardrobe na yeye amepata upande wake kama as a model na kama ambassador, brand ambassador. Dili mpatikana, mimi nimepata kama one week huko nyuma. Sikujua ni nani ambaye anafanya naye kazi. Kwa hiyo then juzi tu ndo nikaambiwa nitakutanishwa na mtu ambaye tutaenda kwa ambassador, then tufanye naye vipimo, tujue tuweke vipi, kuweka katika mpangilio wa mavazi ili matangazo ikarushwe. Kwa kweli, okay, juzi hiyo ndo akaingia, then nikakutana naye, tukafanya vipimo, jana tukafanya tangazo, hivyo tu.
Dili linahusiana na nini?
Baby diapers.
Okay.
Yes, zile nani Pampers. Kwa hiyo ndo amekuwa ambassador wa hiyo kampuni ya Kedis. Pampers inaitwa Softy something. Sikumbuki jina. And na ni deal ya miaka 3 amepata.
Okay. Tanzania unafahamu amefikia wapi?
Amefanya?
Zari Tanzania amefikia wapi? Kwa sababu toka juzi unasema mlikuwa naye mkafanya hivi na hivi.
Oh, kama ilikuwa ni kazi ya official, maana yake kuanzia sisi watu wa wardrobe, makeup na yeye mwenyewe wote tulikuwa tumebukiwa hoteli pale Hayati.
Okay.
Yes, tulikuwa pale pale, yeye na timu yake nzima tulikuwepo pale pale tukiwa tunafanya maandalizi haya kwa sababu karibu ya ofisi na everything na kufanya tangazo lenyewe.
Kwa mlikuwa ni pale pale. Leo ilikuwa ni uzinduzi au ilikuwa ni nini leo?
Leo press conference kuitangaza ile biashara na kumtangaza kama rasmi Zarina kuwa the ambassador. Yeah.
Okay. Inategemea itakuwa ni deal la punga mrefu sana. Kwanza tuanzie kwako binafsi. Content yake koje kwenye mtonyo?
Of course kuna makubaliano kwamba nilipitisha bajeti yangu, tuka negotiate, then yes, tukakubaliana ni kampuni ambayo tutaenda miaka 3 kivipi, kwa utaratibu gani, hivyo. Kwa hiyo ni something ambayo ni kama biashara nyingine tu to negotiate. Yes.
Wanakulipa vizuri.
Yes, of course walipa vizuri, ndio maana nikafanya nao. Singeweza kwenda kwenye kampuni tu ambao labda wanataka kunitumia, hapana, singeweza kufanya kitu kama hicho.
Unafahamu kwa Zari watakuwa wamewekeza kama kiasi gani hivi mpaka kumpata leo?
Na hapana, sijafahamu kwa kweli. Sijafahamu. Hata ujio wake mwenyewe kama nilivyokuambia awali, sikufahamu. Kwa hiyo sifahamu chochote kuhusu how much, shingapi hivyo. Mimi najua tu kama mimi as timu yangu wardrobe vipi nilijipanga vipi, yeah.
Wao wanakulipa kama bei gani?
Hiyo sasa it's just a personal, I think.
Inaweza ikamfanya mtu mwingine atamani kufanya kazi na wewe, labda huyu bana analipwa hela nyingi sana, huyu analipwa hela hivi, yani ili ajue kwamba Noel kumbe anaweza akapokea kiasi hichi mpaka kiasi hichi.
Huyo mtu aje kama yeye, nitampokea kama yeye.
Okay.
Yes.
Sawa, kuna vitu vingi. Wewe ulikuwa rafiki sana wa karibu wa Wema, na isitoshe labda bado ni rafiki. Yamezuka mengi, umeonekana leo na Zari watu wameanza kukujadili tena, mara mnafiki, umeenda hivi na hivi na hivi. Hilo vipi?
Unafiki kwenye biashara? Hapana, utakuwa ni ujinga basi. Hapana, hata sidhani kama Wema atakuwa amekasirika, no. Ni it's just kwamba ni ile mentality ya Kitanzania kwamba kuna teams. Mimi mtu yoyote ambaye anakuja na pesa mezani nafanya naye deal no matter what. Basi Zari naye angekataa kufanya kazi na mimi kwa kuwa nafanya kazi na Wema au nafanya kazi na Jokate au Alikiba or something. No, it's just about kazi yangu inajieleza nini ninachokifanya. Kwa hiyo ninatafuta watu tofauti tofauti na mimi nafanya nao kazi na they appreciate all of them. Kwa hiyo namshukuru Mungu, sinaga sijui team mtu fulani, no. Kwa hiyo mimi mtu yeyote nafanya naye kazi. To be ile ethic za kazi ndio cha muhimu kuweka tu basi.
Okay. Umekaa naye Zari kidogo, unaweza ukamzungumziaje, ni mtu wa aina gani? Kwa sababu umekaa naye japo sio muda mrefu, kama siku mbili tatu, ile unamuonaje kwenye masuala ya business, masuala yake binafsi na jinsi mitandaoni kinachoendelea na anakichukuliaje?
Good question. She's very smart. Yani I love her, the ile mentality yake tu kwamba she's open mind, kwamba anavyopokea kazi, mtu wa kupenda kufanya kazi, yani kuwa on time, na ni mtu wa kuto ku lose opportunities. Ndio alichokuwa ananisia tu, don't lose opportunities. Yani just be Punctual tu, hiyo haraka unafanya on time hivyo, ni mtu on time na anapenda kazi. So kwamba ni mtu ambaye atasema ataleta story story, yeah, she mean business tu.
Okay.
Yeah.
Anafahamu kile kinachoendelea kwenye mitandao, labda anakiongelea kwenye mitandao watu wanafanya hivi, hizi drama anazohusishwa nazo.
I think hizo ni muda wake ambao anavyopata ziada, labda anaangalia. Obvious kwamba kila mtu anaviona hivi vitu. Mimi mwenyewe nitaona yangu. Kwa hiyo it's just tuna let it go tu. Labda na yeye mwenyewe hata anaangalia kwa muda wake, labda sio lazima kuvionyesha tu kwa mtu wake wa karibu, kwa nani, I don't think so.
Kwa sasa yupo Tanzania au yupo wapi?
Maanake kwa mara ya mwisho mimi nimemaliza nao pale ofisini mkataba, kwa hiyo nikawaacha wenyewe pale ofisini. Kwa hiyo sijafahamu exactly kwamba what time wanaosafiri, maana lakini siku hizi mbili tatu tu anaondoka hapa hapa.
Na ataondoka sio?
Yeah.
Na hujamuona na mtu yoyote wa karibu wa Kitanzania, either star yoyote? Sababu wewe ndio umeonekana sana kwenye video.
Oh yes. Kwa kweli as a team watu wa Tanzania ndio tulikuwa tuna wale si ni wa Korea, si wa China, tulikuwa nao wale. Mimi as Tanzania na kampuni tu ya wapiga picha baadhi ya hapa ambao walikuwa wanamchukua behind, yes, them tu na mimi basi.
Okay. Sawa, kwa sababu ulishakuwa rafiki wa Wema, leo umefanya kazi na Zari. Kuna maneno yanaendelea kwamba Zari mjanja anapata madili, anafanya madili, Wema yeye yuko busy na kufanya kwenye mitandao ya kijamii tu kutengeneza drama. Ulikuwa unaongeleaje ni kuhusu hao wote wawili, kwa sababu wewe ushakuwa rafiki wa Wema, lakini pia kwa Zari leo umefanya naye kazi, umeona the situation.
Wema she's Wema, Zari she's Zari. Simple like that. Kwa kila mtu anafanya kwenye part yake ya moyo anaona kwamba iko she's right. Yes.
Lakini labda ukipewa nafasi ya kuwashauri wote wawili, au mshauri Wema au mshauri Zari.
Wema to be Wema, Zari to be Zari.
Hutaki kuonekana upande wote.
Sinaga timu nimekwambia. Mimi it's just me, neutral.
Okay.
Mtu yoyote mwenye mtonyo wake aje hapa stylist.
Okay. Saa moja la kuongea na watu kuhusiana na kile ambacho kwa sababu umetrend sana leo.
Tufanye kazi, tuache tu kuweka utimu ambazo hizi kuwatenganisha kazi ya msanii fulani au kazi ya mtu fulani. Tujaribu kuwe na ile ushirikiano katika kuleta kufanya kazi pamoja. Hivi itasababisha Tanzania yetu ikafika mbali zaidi. Ukiangalia Davido na Wiz wamesha kutoka tofauti zao na timu zote zimeungana kwa pamoja. Vitu hivi vitokee Tanzania. Kwa hiyo kazi iwe tofauti na maisha ya binafsi ya watu. Tusiingie too personal. Yes, hilo.
Sawa. Mimi nikushukuru kwa time yako.
Thank you so much.